Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante kwa kutuamsha salama. Tunakushukuru, tunasema asante kwa kutupa pumzi. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Bwana wetu, tunakuinua juu Mungu wetu, maana wewe pekee wastahili kuinuliwa. Wewe pekee wastahili kuabudiwa. Wewe pekee wastahili kutukuzwa. Tunaishusha miungu mingine yote, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakuinua wewe Baba. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa, kuabudiwa, kutukuzwa. Ni wewe Bwana. Maana wewe ndiye Mungu uliyekufa pale msalabani Kalvari, ukatununua wenye dhambi, makabila, mataifa na kila rangi, ili tupate kuingia ufalme wako wa mbinguni tuliokuwa tumeupoteza kwa sababu ya dhambi. Bwana, ulitupenda kabla. Tunakushukuru Mungu wetu. Tazama, tumekusanyika tena siku ya leo kwa ajili ya jina lako. Tunakupenda Baba, ndio maana tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Nitumie sasa kama chombo chako Baba, ili ukapate kufundisha watoto wako, ukapate kusema na watoto wako. Nitumie Bwana Yesu, nitumie Mungu wetu, nitumie Baba, nitumie. Tazama, tumekusanyika ili tujifunze, tushiriki chakula chako ambacho ni neno lako. Tupo tayari Baba, tupo tayari Mungu wetu. Nafungua masikio ya kila mmoja mmoja, nayazamisha ndani ya damu yako. Naondoa kila roho ya ukiziwi, kila roho ya kutokusikia, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawafungua sasa wapate kuelewa, wapate kusikia neno lako, wapate kuliishi. Maana hiki ni kipindi ambacho watoto wako tunapaswa tukusome sana, tunapaswa tukujue sana, tunapaswa tukufuate na tufuate njia nyembamba ambayo ni ya uzima, ambayo ni wewe Bwana. Baba, ninafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila roho za uharibifu, nafunga na kuharibu michoro yote ya adui. Ninamfunika mmoja mmoja kwa damu yako, najifunika na mimi pia. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana. Tunaomba tuanze na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe ukiwa kama Alfa na Omega pia. Pokea sifa Bwana Yesu. Sante Mungu wetu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema au limebeba kichwa kinachosema kushiriki karamu ya Bwana, kushiriki karamu ya Bwana. Somo linatoka katika kitabu kitakatifu cha Luka 22 mstari wa 14 mpaka 20. Luka 22 mstari wa 14 mpaka 20, ninasoma kwa jina la Yesu. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Tunaona haya ni maneno ambayo Yesu aliyatamka wakati anafanya karamu ya mwili wake pamoja na wanafunzi wake, pamoja na mitume. Maana hapa tunaona hata saa ilipofika aliketi chakulani. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Tunaona aliketi chakulani yeye pamoja na mitume, Yesu pamoja na mitume. Saa ilipokuwa imefika alifanya hivyo. Tunaona Yesu aliandaa karamu pamoja na wanafunzi wake. Karamu katika ulimwengu wa roho ni kama sherehe. Yesu aliandaa sherehe pamoja na wanafunzi wake, na sherehe hili lengo kuu lilikuwa ni kuwaaga wanafunzi wake kabla hajaondoka duniani. Maana hiki ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anajua kwamba ana muda mfupi anaenda kusulubiwa. Ana muda mfupi amemaliza assignment yake kama Mungu hapa duniani, anarudi mbinguni. Ana muda mfupi ufalme wa mbinguni unaletwa hapa duniani. Maana ilikuwa ni lazima afe, atoke katika ulimwengu huu wa mwili, atukomboe ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona Bwana alisema hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume wake. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Alikuwa anataka awaage. Alikuwa anataka awafundishe maneno ya mwisho. Alikuwa anataka aseme nao maneno ya mwisho. Tunaona Yesu alichukua mkate akaumega. Tunaona akaumega, akauvunja, au kwa lugha nyingine akaumega ule mkate akauvunja. Na kuvunjwa kwa mkate, Yesu alikuwa yuko rohoni zaidi. Alikuwa yuko rohoni zaidi ili kuwaonyesha kuwa hekalu lake ambaye ni mwili wake linaenda kuvunjika. Hekalu lake au mwili wake unaenda kuvunjika, hila litajengwa tena katika ulimwengu wa roho. Narudia tena, Yesu alichukua mkate, akaumega, akauvunja. Kuvunjwa kwa mkate, alikuwa yuko rohoni. Alikuwa akiwaonyesha kuwa mwili wake utaenda kuvunjwa pale msalabani, utaenda kujeruhiwa pale msalabani, utaenda kufa pale msalabani katika ulimwengu wa roho, lakini atapokea mwili mwingine mpya. Ndiyo maana kabla hajaenda msalabani alifanya karamu hii ili aruhusu mwili wake kutolewa sadaka, kuvunjika, ili ukombozi wa nguvu ya msalaba utokee na ukamilike. Tunaona Yesu alikubali kuuvunja mwili wake wa nyama pale msalabani ili apokee mwili mpya kwa kufufuka kwake uliobeba ukombozi kwa wanadamu. Tunaona Yesu vile vile alichukua kikombe, alikibariki na kutamka, hii ni agano jipya la damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu, na ndiyo damu iliyotukomboa na kutuweka huru. Hata sasa bado inatuweka huru, hata sasa bado inatusafisha, hata sasa bado ina nguvu, na hata sasa ndiyo damu ambayo inayoenda kufunga agano la neno la Mungu. Ndiyo maana damu ya Yesu ina nguvu sana kwa kipindi hiki, kwa sababu tunaona adui anatumia na yeye damu, anamwaga damu za wanyama, damu za mafahali, damu za wanadamu ili kufanya agano. Lakini na sisi tunayo damu ya Yesu inayonena mema, na ndiyo damu ya mwisho yenye nguvu kuliko damu zote. Hata shetani amwage damu yake, haina nguvu kama damu ya Yesu. Kwa hiyo tunaona Yesu Alipokuwa amefufuka, alihamia kwenye neno lake. Alihamia kwenye neno, na neno lake ndiyo chakula chetu, neno lake ndiye mkate wetu kwa sasa. Tunaposoma neno tunashiriki mkate wa Bwana. Bwana aliuvunja mwili wake mwenyewe katika ishara ya mkate, hata askari walipomfuata ili wakamsulubishe, aliwaambia, mamlaka mnayo sasa kunikamata, kwa kuwa alikuwa amesha uruhusu mwili wake mwenyewe kuvunjika kabla tukio la kukamatwa halijatokea. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu hata pale hekaluni aliwaambia anao uwezo wa kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, lakini si wote walimuelewa. Wengine walienda kumshtaki kwamba amefanya makufuru, huyu ni mwanadamu, angalia ili hekalu mfalme alilijenga kwa miaka na miaka, angalia yeye anasema nini, eti atalivunja ili hekalu na atalijenga kwa siku tatu. Yeye ni nani? Mbona ana makufuru? Lakini Yesu alikuwa yupo rohoni, alikuwa anamaanisha hekalu ni mwili wake, ni hekalu ambalo limetununua, ni hekalu ambalo wanadamu wote tumeingia katika hekalu lake, tumeingia katika ufalme wake, wote tunajaa ndani yake. Ndio maana alisema hekalu hili nitalivunja, lakini nitalijenga tena baada ya siku tatu. Kwani akikutokea? Alikufa msalabani na siku ya tatu Yesu alifufuka. Na ndio maana hata walipoenda kukagua kaburi lake ili wakampake mafuta, angalia, walikuta ni nguo tu zimeachwa hapo, amefufuka. Hata yule mwanamke Mariam Magdalena alipokuwa akilia akiwaza Yesu yuko wapi, aliambiwa, kwa nini unamtafuta anayeishi katikati ya wafu? Hayupo, ameshafufuka. Kawaambie wanafunzi wangu tukutane Galilaya. Lakini Yesu alishawaambia wanafunzi wake mara nyingi kwamba nitakufa, lakini nitakuja kufufuka siku ya tatu. Naomba siku ya tatu tukutane, niwakute mmekusanyika Galilaya. Lakini angalia, bado walikuwa hawajaamini wala walikuwa bado hawajaelewa. Ndio maana laiti wanafunzi wa Yesu wangekuwa wamemwelewa Yesu vizuri sana, wamelielewa neno la Yesu vizuri sana, neno la Mungu vizuri sana, yani wangekuwa wako zaidi rohoni, wangelielewa neno vizuri zaidi, Biblia mpaka leo hii isingekuwa inaleta mivurugano kati ya wanadamu kwa kuto kuielewa. Maana wengi wako mwilini, yani Biblia wanaichukulia mwilini, na adui alichofanya akaanzisha na yeye na mavyuo yake ya maliturujia na mavyuo yake mengi, ambayo mavyuo haya sasa yamebadilisha Biblia, ameifanya imekuwa mwilini, sio rohoni tena. Na mwisho wa siku Biblia hiyo hiyo inawafanya watu waishi tofauti na Mungu anavyotaka. Lakini laiti wanafunzi wangekuwa wanaelewa zaidi rohoni, Biblia ingekuwa ndio solution ya mwisho, kwenda kwenye Biblia na kuitumia na kutatua matatuzi mengi. Lakini mengi yameandikwa rohoni, lakini yamechanganywa na mwilini pia. Wametumia wengine akili zao binafsi, si roho aliyekuwa akiwaongoza pia. Maana kuna mambo mengi ambayo unakuta Bwana akiwa ananifundisha na ananiambia, angalia kama hapa wanafunzi wangu hawakunielewa, walikuwa wako mwilini. Angalia sasa wanadamu jinsi wanavyoenda, wanaenda kwa sababu ndio imeandikwa hivyo. Wanashindwa kuongozwa na roho wangu, hata kuambia roho wangu naomba nielekeze neno la Mungu, roho awaelekeze neno la Mungu. Wanafuata tu kwa sababu imeandikwa hivyo. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimewapa Roho wangu Mtakatifu awasaidie, waongoze katika kipindi hiki ambacho ni kama cha upofu mbele yao. Hawawezi kuvuka wao wenyewe, ni lazima waongozwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana mbingu imeachia Roho Mtakatifu ambaye ni yeye Bwana atuongoze, atufundishe, atuelekeze yale ya sirini. Angalia hata wanafunzi wake alikuwa akiwafundisha mara nyingi sana, pamoja na kufundishwa mbele za watu, maana kila Bwana alipokuwa anafundisha wanafunzi wake walikuwepo wako pale pia, nao wanasikia. Lakini angalia, pamoja na kwamba walikuwa wanasikia, bado kila walipokuwa wakirudi wanamwambia Bwana, pale ulikuwa unamaanisha nini? Hatujaelewa. Sasa hebu fikiria wao ambao wanakula na Yesu, wanalala na Yesu, muda wote wako naye, Hawakumuelewa. Je, hawa watu wengine ambao walikuwa wanamsikiliza Yesu na tegemeo walikuwa wakimuelewa? Ndivyo ambavyo jinsi ilivyo kwa sasa. Dunia imekuwa kama imechanganyikiwa kwa neno la Mungu. Na adui naye akaja akapanda neno ambalo ni lake linafanana kama la nuru, lakini sio la nuru. Hii yote ni kwa sababu tunakuwa wagumu na hatutaki kusoma neno na kuomba Roho atuongoze. Bwana atufundishe, hatutaki. Tunatumika tu wenyewe, tunajifunza tu wenyewe, tunafata tu vile ambavyo watu wanakuwa wanafundisha. Hiki ni kipindi cha mwisho, ndio maana tunaambiwa tulichunguze sana neno na kuliishi. Kwa sababu makristo wa uongo wameibuka sasa ni wengi, ni majira yake, ni unabii wake umeshatimia. Kwa nini? Kwa sababu muda unakwenda. Muda wa unyakuo umeshakaribia. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Sasa hebu tuone, hii ni karamu ambayo Yesu aliifanya, sherehe aliifanya na wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani. Na ndio maana aliwaambia, ninatamani sana kushiriki Pasaka hii, sherehe hii pamoja na nyinyi kabla sijawaacha. Kwa sababu alikuwa akiwapenda sana wanafunzi wake. Angalia Yesu alichofanya. Aliuchukua mkate akaumega. Hapa unaweza ukauliza ni nani aliyechukua mkate? Ni wanafunzi walichukua mkate wakaumega ndo akashiriki na Yesu, au ni Yesu alichukua mkate akaumega ule mkate akawapa wanafunzi wake? Akachukua pia divai akasema, sitakunywa tena huu uzao wa mzabibu. Ulikuwa ni mwisho wake kunywa. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili alikuwa anaondoka, anakuja tena. Na ndio maana hata alipoambia nitavunja hekalu siku tatu na nitalijenga tena, alikuwa rohoni. Lakini laiti wanafunzi wake wangekuwa wamemuelewa, Biblia ingekuwa imeandikwa mambo mengi sana sana sana, mafundisho yale ambayo Bwana mwenyewe alikuwa anayataka ya rohoni, lakini asilimia kubwa imejaa miujiza. Alifanya hivi, aliponya, alienda kwa huyu, alimtembelea, alifufua wafu. Ni mazuri ndio, lakini yani laiti wangeweka zaidi. Bwana alikuwa anaeleza hivi, viuno ni rohoni hapa, mfanye hivi, tungeponyeka wengi zaidi. Huenda hata Roho Mtakatifu asingepata shida kutusaidia zaidi kutupeleka rohoni. Kwa hiyo tunaona Yesu alipofufuka alikuwa ameama mwilini, amehamia kwenye neno. Ameama mwilini, Yesu amehamia kwenye neno. Na ndio maana hata aliwaambia wanafunzi wake, tunaona hapa, kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hapa ndio wengi tukachanganyikiwa, tukawa mwilini, tunaishia kumega mikate, tunaishia kushiriki mikate mwilini, sio rohoni. Angalia hata wanafunzi wa Yesu. Yesu aliwaambia, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Pale Yesu alikuwa anamaanisha ule mkate ni mwili wake unatolewa, anaenda kufa msalabani. Kwa ule mwili wake akifa msalabani, mwili wake utapokea utukufu, ili na sisi tunaomfuata yeye tuwe na utukufu, tufanane na yeye. Mwili wake aliutoa kama sadaka kwa ajili ya ukombozi. Damu yake aliitoa kama sadaka kwa ajili ya kutufutia dhambi na kutununua tena. Ndio maana tunaona aliwaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Lakini wanafunzi hawakumuelewa Yesu. Walielewa mwilini, sio rohoni. Angalia baada ya Yesu kufufuka, Yesu alipoaga pale Galilaya, anga lilipofunguka, Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Angalia malaika walikuwa wawili wamesimama pale, wakamwambia huyu Yesu kama alivyopaa mbinguni atarudi tena kutokea mbinguni kuja kuwanyakua wanafunzi, watoto wake, taifa lake takatifu.
Lakini angalia nini kilifuata baada ya pale. Wakina Petro walianza kuwa wako bize, wanamega mikate, wanagawana mikate, wanamega mikate, eti wakiwa wanashiriki mwili wa Yesu kwa ajili ya ukumbusho wake. Walikuwa mwilini, walishindwa hata kuelewa rohoni. Walikaa kwa muda mrefu, karibu miaka takribani kama 7 fulani, wakiwa wanaendelea kushiriki hivyo mpaka Yesu alipowatokea na kuambia, mikate niliyokuwa namaanisha ni neno la Mungu, tokeni mkahubiri Injili, pelekeni Injili, watu wanijue, watu wanifahamu. Sikuja mimi kuwafundisha mmege mikate, nilikuja kuwafundisha neno nililowafundisha, nendeni mkalipeleke kwa wanadamu, nendeni mkawafundishe watu. Kwani mimi nilikuwa kila siku na mega mikate na nyinyi? Nilikuwa nikiwafundisha neno, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu, tangazeni neno langu, pelekeni Injili, mnafanya hivyo kwa ukumbusho wangu kwamba Bwana wetu alikuwa ni mwalimu, alikuwa akitufundisha, nendeni na nyinyi mkafundishe. Ndio wamefunguka akili, wanatoka wanaanza kwenda kumhubiri Yesu. Lakini Yesu asingewatokea, wangeendelea kuwa wanaendelea kumega mikate mpaka leo. Na sisi tungekuwa tunaendelea tunashiriki mikate kwa kumega mikate, tunashiriki kwa ukumbusho wa Yesu, sio kwa kulisoma neno. Yesu alishatoka kwenye mikate. Alitumia mkate ule kuumega, ni kama ishara. Mungu alikuwa anataka wanadamu tuelewe kwamba Mungu ana mamlaka, Mungu ana nguvu, na Mungu ndiye mwenye kuruhusu jambo. Angalia, aliumega ule mkate katika ulimwengu wa roho, alikuwa amekubali mwili wake huu wa nyama sasa kuweza kuvunjika. Ndio maana aliumega mbele ya wanafunzi wake. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa ameruhusu, sasa niko tayari kwenda kusurubiwa, sasa niko tayari kwenda kusurubiwa, kukamatwa na adui yangu, ili likatimie, nikafe huu mwili niuweze kuusurubisha, nipokee mwili mpya, ufalme wa mbinguni ufunguliwe sasa. Na ndio maana angalia, hata askari walipokuwa wamekuja, walikuja, hawakuja kabla ya karamu, kabla ya Yesu kushiriki mwili wake na kushiriki divai kama damu, walikuja baada ya karamu. Na ndio maana baada ya Yesu kushiriki na wanafunzi wake, nini kilitokea? Yesu alienda bustani ya Mizeituni, na ndipo akiwa kule katika kuomba kwake, ndipo tunaona Yuda alikuja pamoja na wasaliti, ndio alikuja kumkamata Yesu. Ni baada ya kushiriki meza yake. Na ndio maana tunaona hata askari walipokuja kumkamata, Bwana aliwaambia ni wakati wenu sasa. Pale alimaanisha tayari nimeshauruhusu mwili wangu, ndio maana nimeumega, lakini kama nisingeuruhusu mwili wangu, hakuna mwanadamu mwenye uwezo hata kunigusa. Mbona nilikuwa niko na nyinyi kila siku nafundisha, mliweza kunigusa? Mliweza kunikamata? Angalia, kuna kipindi walitaka kumkamata Yesu, lakini Yesu alipita katikati yao. Huyo ndiye Mungu. Lakini kwa kuwa alikubali kuvunja mwili wake, ndio maana alipouvunja mwili wake katika ulimwengu wa roho alikuwa ameuruhusu, sasa niko tayari kwenda kusulubiwa. Na ndio maana aliwaambia, mamlaka mnayo sasa, kwa sababu nimeruhusu, ni muda wenu sasa umetimia kunisurubisha huu mwili. Lakini Yesu alikuwa mjanja zaidi, alikuwa anajua nitarudi rohoni na nitawatandika zaidi, na mamlaka yangu yatakuwa ni duniani kote, maana wanadamu wote nitawaleta katika ufalme wangu. Sasa tunaona Yesu alipokuwa amefufuka, nini kilikuwa kimetokea? Tuliama mwilini. Ile mikate aliyokuwa akiumega pale mwilini, aliama kule, akaamia mkate wa rohoni ambao ni neno la Mungu. Sasa wengi bado tunabaki na mikate ya mwilini, bado tunabaki na mahubiri ya mwilini, bado tunabaki na injili ya mwilini. Yesu alileta injili mpya, na ndio maana akasema injili hii ni nyembamba, injili hii ni moto ulao, injili hii wale watakaoweza kuifuata ni hawa walioamua kujinyenyekeza kuwa mfano wa watoto wadogo, wako tayari kujifunza. Ni kama samaki walio wabichi, wako tayari kukunjwa. Samaki mkavu kimkunja anavunjika. Ndio hawa ambao hawataki kufundishwa, wanajua kila kitu, wanakifahamu.
Ndio maana tunaambiwa njia ni nyembamba, watakaopita ni wale ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu, kuikana dunia kwa ajili ya Yesu. Hawa ndio watakaovuka. Yesu alipofufuka alihamia kwenye neno. Neno lake ndiye chakula chetu, neno lake ndiye mkate wetu kwa sasa. Tunaposoma neno ndiyo tunashiriki mkate wa Bwana. Unaposoma neno, kama hapa nimesoma neno na nimesoma Biblia, nimesoma neno, ni mkate nimeshiriki na nyinyi. Katika ulimwengu wa roho tunashiriki mkate wa Yesu. Tunaona tunaposoma neno tunashiriki mkate wa Bwana. Bwana aliuvunja mwili wake mwenyewe katika ishara ya mkate. Hata askari walipomfuata wamsulubishe, aliwaambia, mamlaka mnayo sasa kunikamata, kwa kuwa aliruhusu mwenyewe mwili wake kuvunjika. Asingeruhusu, asingeweza mkamata wala kuumega wala kuuvunja mwili wake. Tunaambiwa wanadamu hatuwezi kuvunja mwili wa Yesu. Yesu hakumaanisha hivyo, kuvunja mwili wake. Yesu asingevunja mwili wake, wasingeweza kumpeleka msalabani. Maana yeye ni Mungu, mwanadamu hawezi kumgusa, hawezi kumvunja wala hawezi kumsulubisha pasipo yeye Mungu mwenyewe kuruhusu. Wanadamu tunamkufuru Mungu sasa tunapomega mikate au tunaita meza ya Bwana, tunamega ile mikate. Angalia makanisa mengi wanavyofanya hivi, wanaumega mkate. Hii ndiyo ishara, tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu. Nyinyi sio Yesu. Yesu hakuwapa wanafunzi wake, embu umegeni mtamke hivi kama hii ndiyo ishara. Alifanya yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiwakilisha kwamba anauruhusu mwili wake kuvunjika pale msalabani ili apokee mwili mpya. Yesu hakumaanisha hivyo. Tunaambiwa ni mpango wa adui kufanya na kumkufuru Bwana. Yeye ni Mungu asiyeweza vunjwa na mwanadamu. Tusifuate taratibu na desturi za adui ambazo adui amezileta. Neno lake tunalifuata na kuliishi mwilini na sio rohoni. Tubadilike sasa. Bwana ndiye chakula chetu, Bwana ndiye mkate wetu, yeye ndiyo neno. Tushiriki mkate wake kwa kusoma neno lake. Yeye ni roho tena ni uzima. Na ndio maana tunaambiwa neno lake ni chakula cha kila siku. Kila siku tusome neno lake, ndiyo tunakula chakula. Mtu wako wa ndani analishwa chakula na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo chakula chake. Maombi ndiyo chakula chake. Sasa mtu unapokaa wiki nzima hauli, mtu wako wa ndani anadhoofika. Mbona vyakula vya mwilini mtu wako wa nje humnyimi chakula wiki nzima? Kwa nini wa ndani umnyime? Tuache sheria za liturujia na mafundisho ya adui. Chakula chake ni neno lake, tulisome na kuliishi. Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alimaanisha msome neno ili mpate kunikumbuka. Mnaposoma neno mnanijua. Mnaposoma neno mnanikumbuka kwamba Bwana kumbe alifanya hivi, Bwana kumbe alifundisha hivi. Ndiyo kumkumbuka neno lake tulisome. Neno la Mungu ni roho. Tunaposoma tunatakaswa, tunasafishwa na neno lake linabeba au limebeba damu yake pia, maana ni yeye mwenyewe yupo kwenye neno na yupo kwenye damu yake. Ni Mungu yule yule, Alfa na Omega, hajawahi kubadilika. Aulaye mwili wake na damu yake ana uzima wa milele. Adui anajua hilo, ndiyo maana anatufanya au anatudanganya, na wengi na mengi tunadanganywa ili tukorofishwe na Mungu wetu. Neno lake hatuliishi na kulielewa rohoni, bali tunaliishi mwilini. Hata tu kuumega, hata tu kuula huo mwili ni kama tunamkufuru Mungu, ni kama tunamdhalilisha Bwana. Adui anafurahi tunapofanya makufuru, maana shetani mwenyewe hawezi kummega Yesu. Asingeweza kumkamata Yesu pasipo Yesu kuruhusu mwenyewe siku ile. Na utoa mwili wangu huu kwa ajili yenu, alitamka, ninautoa huu mwili wangu kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Aliumega ule mkate, alikuwa amemega mwili wake, amekubali mwili wake kuvunjika ili apokee mwili mpya.
Swali ni je, aliwapa wanafunzi wake akaambia megeni, mtamke hivi? Alifanya yeye mwenyewe. Hatuwezi kujifananisha na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu, wanadamu tutabaki kuwa wanadamu. Tumepewa mamlaka ya kumwakilisha, lakini bado atabaki kuwa Mungu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo atavifanya yeye kama Mungu. Wanadamu hatuwezi kujifanya kama Mungu. Na adui anachofanya, ndio maana anafanya haya yote ili tufanye makufuru, na mengi tunapofanya makufuru, adui anashangilia na furaha, anasema laiti wangemjua huyu Mungu wao wasingemchezea hivi. Kwa hiyo tunaona adui anajua hilo, maana anatudanganya na mengi ili tukorofishane na Mungu. Neno lake hatuliishi na kulielewa rohoni, bali tunaliishi mwilini. Hata tu kuumega kuula mwili ni kama tunamdhalilisha Bwana. Adui anafurahi tunapomdhalilisha, tunapomkufuru Bwana. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yesu aliniambia angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Angalia malaika waliposema ni nani atakayeweza kuvunja mihuri hii, kukifungua hiki kitabu na kuvunja mihuri hii. Bwana alisema hakuonekana mtu duniani mwenye uwezo wa kuvunja na kufungua hicho kitabu, wala mtu mwenye uwezo mbinguni. Isipokuwa tunaona Yohana alilia, aliambiwa usilie Yohana, yupo simba kabila ya Yuda, anayo mamlaka ya kuvunja mihuri hii. Alisemaje? Yupo simba kabila la Yuda mwenye mamlaka ya kuvunja mihuri hii. Lakini tunaambiwa malaika walipouliza ni nani mwenye uwezo wa kufungua na kuvunja mihuri, walisemaje? Mbinguni hakuonekana mtu, wala duniani hakuonekana mtu. Alikuwepo simba kabila la Yuda ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu mwenyewe, Alfa na Omega. Sasa je, mwanadamu atawezaje kuvunja au kumvunja Mungu? Mwanadamu atawezaje kuchukua huo mkate eti ninauvunja, tufanye kwa ajili ya ukumbusho wake? Nyinyi ni Yesu, nyinyi ni Mungu, mnaweza kumvunja Mungu? Hatuwezi. Tunafanya haya yote tukiona ni mazuri, lakini ni makufuru mbele za Mungu. Bwana anahuzunika, anasema laiti mngejua yale mnayoyafanya, laiti mngeishi vizuri rohoni na mkapata kufundishwa na mimi rohoni, mngeyajua mengi zaidi. Wanafunzi wangu asilimia nyingi walikuwa mwilini. Laiti neno langu angeliandika kama nilivyokuwa nawafundisha, leo hii adui asingepata nafasi sana kuangamiza watoto wangu. Na watoto wangu wamekuwa wabishi, wamekuwa wavivu, hata kulisoma neno hawataki, na ndio maana ni rahisi kudanganywa na neno hilo hilo. Angalia hapa. Je, mwanadamu atawezaje kuvunja au kumvunja Mungu? Ni makufuru. Kipindi hichi tunachoishi au tunachokiita kipindi cha Pasaka, makufuru ni mengi yanayofanyika. Bwana anahuzunika, maana wengi tunachukulia Pasaka ni siku, wengine tunasherekea Pasaka kwa msimu, kwamba mpaka ikifika mwezi wa 4 ndio Pasaka, ndio watu wanakuwa wanajifanya wanafunga, wanaombaomba sana kwamba wanamtafuta Mungu, tunakukumbuka wewe ndio Pasaka yetu. Yeye ni Pasaka wa kila siku. Kila siku soma neno la Mungu, ndio unasherekea Pasaka. Kila siku msherekee Pasaka, sifu, abudu, mtukuze, ndio Pasaka yule. Mungu ana misimu. Hatuwezi kumpangia Mungu kwamba nitakuomba tu siku ya Jumapili, kwamba siku zingine sitaki kukuomba. Yeye anasema nataka Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, kila siku unikumbuke mimi kama Pasaka wako. Na haya yote adui amebadilisha mifumo mingi, mambo mengi, na wanadamu wanajikuta badala ya kuishi kama sheria ya Mungu wanaishi kama sheria ya dunia hii na kumfuata Mungu wa dunia hii. Pasaka wetu ni Yesu mwenyewe. Ni kila siku tumsherekee kufa kwake na kufufuka kwake. Yeye ndiye chakula, yeye ndiye mkate wetu wa kila siku, ambalo ni neno lake Biblia. Tulisome, tuliishi, tusiishi mwilini na kumuishi Mungu kwa misimu, kwamba ni mpaka mwezi wa 4 ndio tutamsherekea, yeye ndio Pasaka wetu, ndio wa mwezi wa 4. Yeye ni wa kila siku, anaishi ndani yetu. Tumfuate, Tumsikilize, tumwabudu, tumtukuze kila siku. Yeye ndiye Pasaka wetu. Muda umekwisha. Angalia hapa tunaona malaika alipouliza ni nani mwenye uwezo wa kuvunja huu muhuri, wa kufungua kitabu na kuvunja hii mihuri. Hakuonekana mtu duniani wala mbinguni isipokuwa Simba kabila la Yuda ambaye ni Yesu. Ndiyo mwenye uwezo wa kuvunja. Je, wanadamu tunaweza tukavunja mwili ule wa Yesu? Eti tunasema ni kwa ukumbusho. Tena hapa tunaambiwa huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alimaanisha neno la Mungu, alimaanisha neno. Tunapolisoma neno ndio tunashiriki neno lake, ndio tunamshiriki Yesu. Tusome neno lake kwa ajili ya ukumbusho wake. Tunapolisoma neno tunakumbushwa, acha dhambi, acha uzinzi, acha matukio haya, usifanye hivi. Tunakumbushwa. Alifanya hivi, aliponya wagonjwa, tunakumbusha Mungu wetu kumbe ana mamlaka, anaweza kuponya wagonjwa kupitia yeye na sisi tunaponya. Mungu alitaka hivyo. Tushiriki neno lake kwa kulisoma neno. Angalia wanafunzi wake Yesu alipokuwa amekufa. Karibu miaka 7 wakina Petro wana kazi ya kumegana mikate, wakiwa wanadhani kwamba wanashiriki mwili wa Yesu, wanamshiriki Yesu. Wameacha kwenda kupeleka Injili. Je, Yesu alikuwa akikaa nao kila siku anamega nao mikate, akiwafundisha jinsi mikate ndo mnamega hivi? Yesu alikuwa akitembea nao miji kwa miji kwenda kupeleka habari njema za ufalme wa mbinguni. Angalia wengine wanafunzi wake, wengine walianza kurudi katika biashara zao zile Yesu alipokuwa amekufa. Angalia Petro alirudi katika kazi yake ya uvuvi mpaka Yesu alipomtokea akamwambia, sikukuita kuvua samaki, nilikuita ukavue watu. Peleka injili yangu. Walikuwa mwilini. Ndicho Yesu anahuzunika. Tunapotaka kushiriki neno lake, tunapoita watu tushiriki, tushiriki nao kwa neno lake ambalo ni neno la Mungu. Mikate hii tunapoila, tunapoitafuna ni kama tunamtafuna Mungu, ni kama tunammega Mungu, ni makufuru. Mungu anahuzunika. Angalia hapa tunaambiwa hakuna mtu mwenye uwezo na mamlaka ya kuvunja hii mihuri, wa kufungua hichi kitabu isipokuwa Mungu mwenye nguvu. Je, wanadamu tumekuwa Mungu? Maana tunaambiwa kupatikana mtu duniani wala mbinguni. Leo hii ni nani aliyepatikana duniani anaweza kufanya hivyo? Adui anafurahi kila tunapofanya haya. Anasema angalia makufuru haya. Laiti angemjua huyo Mungu na mamlaka yake. Angalia kama sasa tupo katika muhuri wa 6. Mihuri iko 7 tu. Mihuri ipo 7 tu. Bwana aliniambia ni mihuri ipo 7. Na mpaka sasa mnaishi muhuri wa 6, ambao hata huu wa 6 una wakati mchache sana umalizike, nifungue muhuri wa mwisho wa 7, ambao muhuri huu mpinga Kristo ataenda kufanya kazi. Tuna muda mchache duniani. Laiti mngejua ni miaka mingapi tuliyobaki nayo hapa, watu mngehangaika kujenga ufalme wa mbinguni, mngehangaika kujitakasa na kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Angalia mto Frati umeshakauka. Ilikuwa ni lazima ukauke kwa ajili ya anguko la Babeli. Angalia mto Frati kukauka kwake ni kwamba wafalme walikuwa wanaruhusu kuja kupita sasa, wafalme wa mashariki na magharibi kwa ajili ya kuja kutandikana. Ni maandalizi ya vita vile vya mwisho ambavyo vitakuwa ni vita vya nyuklia. Angalia Putin anawatisha na nini? Ni nyuklia. Unabii unaenda kutimia. Angalia Marekani, nilisoma juzi, sipitagi mimi kwenye mitandao maana niko busy sana. Yaani nikipita kwenye mtandao ni kwamba Bwana ananipeleka kuna kitu naenda kufundishwa. Nilipita kwenye mtandao nikaona Marekani wametengeneza ni kama friji fulani, wanaweka miili ya watu ndani waliokufa. Wanasema gharama yake ni unalipa sijui milioni za Kimarekani sijui 400 sijui na ngapi kwa ajili ya hilo friji. Mwili wako au wa ndugu yako unayempenda sana, na wengi ni matajiri wenye pesa, maana masikini hawezi kufanya hivi, anatoa wapi hiyo hela? Huyu mtu aliyekufa anawekwa kwenye hilo friji, eti wanasema mwaka 2040 wametangaza hivyo kwamba Hawa watu watakuja kufufuliwa tena, yani kuna teknoloji inatengenezwa ambayo hii teknoloji itakuja itawafufua, watafufuka, wataishi tena. Wakati na tafakari nikaambiwa hiki ni kile kipindi ambacho nabii wa uongo atafanya miujiza mingi sana. Watu watazani yeye ndiye Kristo, yeye ndiye Mungu, atakuwa na mamlaka atakusema nashusha moto ushuke toka mbinguni, utashuka. Na hawa wote walio kwenye mafriji atawaambia amkeni. Hii ni miili ambayo inaletwa, vita vya wafu, vita vya wanadamu waliokuwa wamekufa. Watapokea roho zingine ambazo ni mapepo, yatatoka kuzimu, yatakuja, yataingia kwenye miili yao, yatajifanya yameamka kama wanadamu, lakini ndugu zao wapo kuzimu, yanayotumia miili yao ni mapepo. Atakuwa na uwezo huo kwa kuwa ni wakati wake. Kwa kuwa tunaambiwa miujiza mingi itaenda kufanyika, kanisa likinyakuliwa atafanya mengi sana. Atakuwa hata akinyosha kidole anasema moto ushuke toka mbinguni, utashuka. Ni wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linakuwa halipo. Mungu anakuwa ameondoa neno lake la kweli. Mungu anakuwa ameondoa watoto wake. Mungu anakuwa ameondoa. Ndio maana wengi mnaonyeshwa muda umekwisha, unyakuo, unyakuo. Muda ni kweli, muda umekwisha. Muhuri wa sita, yani umebaki kanukta kadogo tu tuumalize. Muhuri wa saba unakaribia kufunguliwa, ambao muhuri huu mpinga Kristo ataenda kufanya kazi na nabii wa uongo. Hawa wawili tunaambiwa, wale wawili, hawa wawili wanaenda kutimiza unabii. Kutakuwa na mateso, kutakuwa na vipigo. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa tumtafute sana Yesu, tulipe gharama, tupite njia nyembamba ambao wanayoiona na wanaoikubali kuifuata ni wachache, sio wote. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake, anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Tunapotaka kushiriki meza ya Bwana, tushiriki neno lake, sio mikate. Maana hata mimi pia nilikuwa nikiamini hivyo kwamba ni neno la Bwana mnashiriki kwa mikate. Nilipoambiwa siku ile, nilikuwa hata na ile mikate ambayo nilinunuaga Israeli, niliishia kuiondoa. Nikasema laiti wanafunzi wangemwelewa Yesu vizuri rohoni, haya yote yasingekuwa yametokea. Angalia sasa hivi ni wangapi ambao Biblia neno lake tuko nalo mwilini, sio rohoni tena. Bwana alitumia nguvu nyingi sana miaka hii mitatu kufundisha habari za ufalme wa mbinguni, mambo ya mbinguni aliyatumia sana kuyafundisha, alipita kila mahali kuwafundisha, lakini mwisho wake asilimia kubwa miujiza ndio ilienda kuandikwa zaidi. Tulisome neno lake. Wakati tunalitafakari neno lake, Bwana atatufundisha zaidi, atatufunua zaidi. Yesu anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Tushiriki neno lake, tushiriki mkate wake, tufanye ukumbusho wa mwili wake kwa kulisoma neno. Tunaposoma neno ndio tunashiriki mkate. Tunaposoma neno ndio tunashiriki damu yake, tunainywa damu yake. Damu yake iko katika neno, maana ni Mungu mwenyewe yule yule alitoa mwili wake na damu yake ambao ni neno lake. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani. Asante Bwana, asante kwa somo la leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, ninaligeuza somo hili likawe jepesi katika mioyo yao Baba, likafungue masikio yao wakapate kulielewa na kuliishi, maana tupo nyakati za mwisho. Bwana, unaandaa kondoo wako kwa ajili ya unyakuo. Baba, ninalainisha mioyo yao, ninailainisha kwa damu yako. Neno hili likawe mbegu, likazae matunda ndani yao, wakaliishi sawasawa na neno lako. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.